Weekend hii Rema, msanii kutoka nchini Nigeria, alikuwa akitumbuiza pale Elements Club, show ambayo kwa kweli kama ulipata nafasi ya kuitazama ilikuwa ni kubwa sana, ukizingatia kuwa Rema ni miongoni mwa wasanii wachache sana kutoka nchini Nigeria ambao wanafuatiliwa na kupendwa sana hapa Tanzania. Mbali na kuwa sio msanii wa muda mrefu, ni bado mchanga, naweza nikamweka katika kundi hilo. Sasa aliitumia vile vile show hii kuwafahamisha mashabiki kwamba kuna project inakuja kati yake na Diamond Platnumz hivi karibuni, na tayari wamekwisha kutana na Diamond kwa sababu manager wa Diamond Sallam SK ameshare video hii ambayo inamuonesha Rema akiwa na Diamond studio. Na hapa by the way wameimute, huwezi ukasikia chochote kile, lakini inaonekana kwamba ngoma hii imekwisha kamilika, na hapo ni kama wanasikiliza kile ambacho wamekifanya ama wanaisikiliza project yao hii mpya. Na naamini ngoma hii itatoka mapema sana kwa sababu unaona the way ambavyo Rema anamizuka sana ya kutaka watu wasikie kile ambacho amekifanya na Diamond. Naamini anahitaji sana hii nguvu kwa kiasi kikubwa. Tuliongea siku ile hapa kwamba Rema anamhitaji sana Diamond ili aweze kupata nafasi kubwa vile vile Afrika Mashariki.
Yes, ni kweli. Zilikuwa ni Rema aligusia taarifa ya kwamba kuna kitu kinakuja kati yake na Diamond, na wengi walihisi kabisa inawezekana ikawa ni ngoma, lakini video hii sasa ndio imeweka wazi, imedhihirisha kwamba kuna ngoma inakuja kati ya Rema na Chibu. Kwa hiyo nafikiri ni wakati sahihi wa kusubiria sasa wale mashabiki na wadau wengi wa muziki ambao pengine wanatamani kuona huu mchanganyiko wa sauti mbili, sauti ya Rema na sauti ya Diamond. Humo ndani kuna nini hasa ambacho pengine kimeimbwa? Mimi binafsi pia ni miongoni mwa watu ambao naitamani sana kuisikiliza kolabo hii. Itakuwa ni miongoni mwa ngoma ambazo kwa kweli ni kali sana, au sio? Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana na nafikiri ambacho kimetengenezwa au kimeandaliwa kati ya Diamond na Rema.
Alright, let's wait and see ni kitu gani ambacho amekifanya, ila nimependa kwa sababu imekuwa ni haraka sana. Kama Rema mwenyewe alivyosema, very soon, hawana muda wa kupoteza, hawana muda wa kusubiri. Watu wanafanya kazi na mwisho wa siku mashabiki wanapata nafasi ya kula ama kuenjoy muziki mzuri. Naamini katika uwezo wa Rema ambaye tunaelewa hana muda mrefu, ila amepata nafasi kubwa sana ya kukubalika Afrika na anafanya vizuri katika nchi nyingi sana. Lakini pia kaka yake Diamond ambaye ni kama amempa shavu hapa, naamini naye atakuwa amewekeza nguvu kubwa sana humu. That's why unaona kwenye kazi zake nyingi anazoshirikishwa amekuwa anaingia front yeye mwenyewe kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Unaweza ukaona vile vile hata kwenye hiyo video the way ambavyo Diamond yuko makini kusikiliza hicho ambacho amekifanya. So I can't wait kusikia nini ambacho amekifanya, na naamini hata wewe vile vile utakuwa na hamu kubwa sana ya kuisikia ngoma hii. Wewe una mtazamo gani? Kwa kiasi gani pengine unaisubiri kwa hamu ngoma hii? Tuambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.